Nasra, mambo vipi?
Poa poa, mzima.
Bwana, kwa habari za DSM.
Dar es Salaam tuko poa, naamini hapo mjengoni mko poa.
Jibani tuko vizuri, tunamaliza maliza show hapa, lakini tulitaka tujue, maana yake kuna jambo kubwa ambalo linasubiriwa na Watanzania wote by the way kuhusiana na miaka 10 ya ASLAY, na by the way pia ameachia ngoma nyingi, ni mmoja wa wasanii ambao ameachia ngoma nyingi Tanzania, atakuwa na jambo lake pale Warehouse. Tueleze kwa ufupi kwa msikilizaji asiyejua na vitu kama hivyo. Jitambulishe kwanza ili watu wafahamu.
Kwa majina naitwa Nasra Kimaro, ni presenter, nafanya online media CB Online, pia nafanya vipindi vya entertainment kwenye Abudi TV. So tukiongelea jambo la ASLAY Jumamosi ambayo ni kesho, tunaenda kukiwasha pale Warehouse Masaki. Ni siku nzuri sana kwetu na tumejiandaa vema, na pale tickets bado zipo. Kuna tickets za kuna meza ya tebo ya milioni 2, kuna tebo ya VIP milioni 1, VVIP milioni 2, na watu wa kawaida pia kuna kiingilio cha 20,000. Kwa pale Warehouse Masaki kesho kitawaka pia, bila kukosa pale watakuwepo wasanii kede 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 kede, wasanii kibao sana watakuwepo. Kwa hiyo tunaenda kuua pale kabisa. Miaka 10 ya ASLAY tunaenda kusikiliza ngoma zote 100 zile ndani ya industry ya mziki.
Unahisi kwamba anastahili ASLAY kufanya kitu kama kile, na unahisi kwa nini anaamua kufanya miaka 10 na ngoma 100 za ASLAY?
Kufanya kitu kama kile kwa msanii kama ASLAY ni kitu kizuri, anastahili pia, kwa sababu kuna kipindi ASLAY kwenye mziki wa Bongo Flava anafanya vizuri sana, kwa kuwa kuna muda anafika mahali anapotea, ila tukiangalia ASLAY ni msanii ambaye kwenye Bongo Flava kaipambania kwa 100%. So kufanya kitu kama kile ni kizuri sana, na amefanya kitu ambacho kinaongeza encourage yake kwa wafans wake. So hatujajua malengo yake, labda yeye kesho ndo ataenda kutuambia what I mean of content kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo sisi tunamsikiliza yeye kesho atuambie kwa nini ameandaa lile jambo.
Sawa, labda hitimisho lako ni lipi? Maanake sehemu yetu imekata.
Hitimisho langu tu mimi naambia vijana wazidi kupambana na lile jambo, ni jambo kubwa sana. Pia kuna msanii wangu anaenda kuachia EP tarehe 10 mwezi huu wa 10, mwezi wa 10 kesho kutwa hapo, anaenda kwa jina la Jadu Boy, na pia kuna msanii wangu kaachia ngoma anaitwa Samba Boy, ngoma inaenda kwa jina la Mwisho After Die. So nawapa big up sana watu wa Tarime, tukutane kesho.